Mambo ni vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Lakini pia usisahau kama upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea yale maudambu udambu ama zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide. Na leo nataka nikuletea update inahusiana na msanii wetu kutoka kule Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Tanasha Donna ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi tunaona anafanya vizuri sana katika kazi yake hii ya muziki. Ni msanii ambaye sasa hivi ana mafanikio makubwa sana kutokana na kazi yake hii ya muziki. Lakini pia Bi Tanasha bwana, tunajua ni mwanadada ambaye aliweza kubahatika kupata mtoto na msanii mwenzake hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Lakini tunaona watu hawa sasa hivi hawapo kwa pamoja, mambo ni mengi yalitokea, mwisho wa siku kila mtu akajikuta yupo kivyake, lakini bado Tanasha hakukata tamaa, aliweza kufanya kile kitu ambacho kipo katika moyo wake ambacho alihisi hichi ndio kitampa furaha, kitampa faraja na kitazidi kumuongezea bidii sana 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 katika maisha yake. Na hivyo basi akaweza kuendelea na kazi yake ya muziki, na mwisho wa siku kweli Tanasha sasa hivi tunamuona ni mwanadada ambaye ana mafanikio makubwa sana katika kazi yake hii. Na pia mwanadada huyu anaeleza mafanikio yake makubwa hayo yanamfanya sasa hivi anaishi kwa furaha, anaishi kwa amani, na chanzo cha kufanya mambo haya na chanzo cha mafanikio haya bwana kinatokana na mwanae Naseeb Junior. Mwanae Naseeb Junior ndo mtoto ambaye aliweza kumfanya Tanasha Donna azidi kupambana sana katika maisha yake ili tu mwisho wa siku aweze kumfanya mwanae anaishi vizuri, aweze kumfanya mwanae ana furaha, aweze kumfanya mwanae ana maisha, awe na maisha mazuri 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 sana kama mtoto ambaye analelewa na wazazi wote wawili. Basi changamoto hiyo ilimfanya Tanasha aweze kufanya kazi kwa bidii ili mwisho wa siku aweze kukidhi mahitaji ya mtoto wake, na hicho ndo chanzo cha mafanikio ya Tanasha Donna, kwa sababu mwanae ndo mtu wa kwanza kabisa kumfanya yeye azidi kupambana sana katika maisha haya, kwa sababu kuanguka siku, kuteleza siku zote sio kuanguka. Hivyo akaamua aendelee na safari, na safari hiyo aliifanya, na mwisho wa siku safari hiyo ikafikia kikomo, na bado anakuambia ndo kwanza amepiga hatua, bali kikomo bado hakijafika. Basi tunaona mwanadada Tanasha sasa hivi ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana na bado anaendelea kupiga hatua sana, na mafanikio yake tunayaona, anazidi kupambana sana. Kumbe chanzo cha kupambana chote hicho, anapambana kwa ajili ya mwanae aweze kumtimizia mahitaji yote ambaye kesho na kesho kuta mwanae atayahitaji kama mtoto. Hivyo basi ndio kitu ambacho kinamfanya Tanasha sasa hivi anazidi kupambana, na ndio chanzo cha mafanikio makubwa sana kwake, ili aweze kumfanya mwanae. So kama alivyosema mwanadada Tanasha ya kwamba mafanikio yake katika kazi yake hii ya muziki inamfanya yeye anazidi kupambana zaidi, na mafanikio hayo yametokana na mwanae Naseeb Junior, na ndio maana anazidi kufanya kazi kwa bidii zaidi, na ndio maana anapata mafanikio makubwa, kwa sababu mwanae ndio mtu wa kwanza ambaye anamfanya yeye anazidi kupambana zaidi na anazidi kufanya vizuri zaidi, kwa sababu anapomfikiria mwanae na anapofikiri mwanae ni mtu ambaye anahitajika kuwa na maisha mazuri, licha ya kuwa analelewa na mama peke yake, lakini anahitajika kuwa na maisha mazuri, asome vizuri, ale vizuri, aishi vizuri. Basi akifikiria hivyo tu ndipo anapopata mawazo ya kufanya kazi kwa bidii, na ndio maana Tanasha tunamuona ana mafanikio na anazidi kupambana sana katika kazi yake kwa sababu ya mwanae Naseeb Junior. Anampenda sana mwanae na anahitaji na yeye aweze kuishi maisha mazuri kama watoto wengine wale wenye wazazi wao wote wawili. So kama alivyoeleza Diamond kuhusiana na mahusiano yake yeye na Tanasha, ni mahusiano ambayo siku zote yatabaki kuwa ya milele, kwa sababu Tanasha ni mwanamama ambaye aliweza kumchagua kutoka moyoni, na hivyo basi siku zote unaambiwa upendo siku zote ubaki kuwa upendo, hata uweke hata utie doa, basi siku zote upendo utabaki kuwa pale pale, kwa sababu kitu ukipendacho siku zote kitabaki kuwa moyoni. Hivyo hivyo umependa kula wali na maharage, basi siku zote utakuwa unakula wali na maharage, kwa sababu ni kitu ambacho umekipenda kutoka moyoni mwako. Basi ndivyo kama ilivyotokea kwa Diamond ya kwamba mwanadada Tanasha ndiye mwanadada ambaye alimchagua kutoka moyoni mwake. Hivyo basi hata watengane vipi, lakini atabaki kuwa moyoni siku zote, kwa sababu mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye alimchagua kutoka moyoni mwake na akamweka katika moyo wake.
Hivyo basi tutarajie mengi ama makubwa ambayo yatatokea kati ya Tanasha na Diamond, kwa sababu siku zote Diamond anampenda Tanasha, hivyo atafanya juu chini ili aweze kurudiana naye tena Tanasha. Hivyo basi kama alivyoeleza Bi Tanasha juu ya mahusiano yake makubwa na mapenzi yake makubwa juu ya mwanae Naseeb Junior, na ndio kitu kinachomfanya yeye anafanya kazi kwa bidii sana kutokana na kumfanya mwanae kesho na kesho kutwa aweze kujivunia, yes, kweli nilikuwa na mama shupavu, nilikuwa na mama ambaye ananijali, nilikuwa na mama ambaye alikuwa ni mpambanaji kwa ajili ya kunitafutia mimi riziki, kwa ajili ya kunifanya niwe na maisha mazuri. Na ndio kitu kinachomfanya Tanasha anazidi kustruggle kwa sababu anahitaji kesho na kesho kutwa mwanae awe na maisha ambayo atajivunia, kweli na mimi nilikuwa na mama ambaye ananijali. Na kitu hicho kinamfanya Tanasha anaumiza kichwa sana, na ndio kitu kinachomfanya Tanasha anazidi kuongeza bidii sana katika kazi yake ili kesho na kesho kutwa naye mwanae aje kuwa ni mtu mwenye furaha, awe ni mtu ambaye anajivunia kwamba kweli nilikuwa na mama ambaye alikuwa ananipambania. Na ndio kitu kinachomfanya Tanasha anampenda sana mwanae, kwa sababu yeye mwanae ndio mtu ambaye anazidi kumpa changamoto sana katika maisha haya na kuweza kumfanya anapiga hatua kubwa sana katika muziki wake. So mtazamaji wangu, kama alivyosema Tanasha Donna ya kwamba yeye hata kama ametengana na Diamond, bali familia yake atazidi kuipenda milele na milele, kwa sababu siku zote alikuwa anaipenda familia ya Diamond, ikiwemo wazazi wake, akiwemo yeye mwenyewe Diamond, ndugu zake, dada zake. Basi siku zote atazidi kuwapenda kwa sababu upendo siku zote hubaki kuwa upendo. Hata kutengana kwao yeye na Diamond hakumfanya yeye aichukie familia ya Diamond ama amchukulie au amchukie Diamond, kwa sababu anasema kama riziki yake kwa Diamond iliisha, basi hawezi kuiforce iweze kuendelea, na kama riziki yake bado itarudi, basi anaamini ipo siku ataweza kurudi kwa Diamond, lakini yeye hawezi kuwachukia ndugu zake Diamond kama mama yake Diamond ama dada zake ama Diamond mwenyewe, kwa sababu siku zote unaambiwa riziki inapokwisha huwezi kuiforce iweze kuendelea. Na ndio maana Tanasha anaendelea kusisitiza na kusema kwamba hawezi kuichukia familia ya Diamond, anaipenda sana familia. So mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa, ulikuwa nami mtangazaji wako Miss Kidzei, na nilikuwa hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini pia unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kudrop comment yako hapo, lakini pia naomba usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele, nikimaanisha turn on notification yetu ili uweze kupata habari nyingine zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia na worldwide.